Waziri wa ulinzi wa Urusi autembelea mji wa mashariki mwa Ukraine wa Mariupol. Kiongozi mkuu wa upinzani wa Belarus aliyekimbilia uhamishoni ahukumiwa kifungo cha miaka 15 jela bila kuwepo nchini humo. Iran yasema iko tayari kubadilishana wafungwa na Ubelgiji baada ya nchi hiyo ya Umoja wa Ulaya kuruhusu utekelezaji wa makubaliano ya mwaka 2022. Habari kamili. Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ameutembelea mji wa Mariupol ulioharibiwa vibaya kwa vita kusini mwa Ukraine, mashariki mwa Ukraine. Ziara hiyo inafanyika mwaka mmoja baada ya Urusi kuzingira na kushambulia na kuharibu mji huo vibaya. Kadhalika, ziara hiyo inafanyika wakati wanajeshi wa Urusi wanaongeza mapambano katika mji mwingine wa mashariki mwa Ukraine wa Bakhmut, ambao kwa muda mrefu unashuhudia vita vikali dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Shoigu ni mmoja wa maafisa wa ngazi za juu kabisa nchini Urusi kutembelea mashariki mwa Ukraine. Wakati huo huo, mkuu wa kampuni binafsi ya Urusi ya kutoa ulinzi wa kijeshi ya Wagner, Yevgeny Prigozhin, amesema wawakilishi wake wamezuiwa kuingia katika ofisi za makao makuu ya kamandi ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine hii leo. Prigozhin amesema tukio hilo limekuja siku moja baada ya ombi lake la dharura la kutaka kupatiwa silaha wapiganaji wake. Kundi la Wagner limeongoza mapigano kwa sehemu kubwa ya kuwania mji wa Bakhmut dhidi ya wanajeshi wa Ukraine, lakini limekuwa likilalamika kwa wiki kadhaa sasa kwamba uongozi wa jeshi la Urusi unaudharau mchango wake. Belarus. Mahakama ya Belarus imetangaza hukumu ya kifungo cha miaka 15 jela dhidi ya kiongozi wa upinzani aliyekimbilia uhamishoni Svetlana Tsikhanouskaya. Hukumu hiyo imetangazwa bila ya mshtakiwa huyo kuwekwa mahakamani. Kiongozi wa upinzani Tsikhanouskaya mwenye umri wa miaka 40 alikimbia Belarus baada ya kugombea uchaguzi wa rais mnamo mwaka 2020 dhidi ya Rais Alexander Lukashenko. Mnamo mwezi Januari alishtakiwa bila kuwekwa mahakamani kwa tuhuma za uhaini. Wafuasi wake wametupilia mbali mashtaka hayo wakisema hayana msingi. Uchaguzi uliomrudisha madarakani Rais Lukashenko ulifuatiwa na maandamano makubwa baada ya upinzani kumtuhumu kiongozi huyo kwamba alifanya udanganyifu kwenye uchaguzi.